Sasa nisikize. Mkubwa wa DCI anaitwa Mohamed Amin. Taifa nzima. Ana dini ama hana dini? Dini gani? Kuna yule anaitwa Nuruddin, yeye ndio mkubwa wa national katika dini yake. Mkubwa anaitwa Twalib Mbarak. Huyo ni wa dini gani? Yaani mambo ya ufisadi yote, wakora wote, yule ambaye rais wa Kenya amehakikisha anashikilia ni nani? Major General Abdul Kadir Burji. Mimi nawauliza, dini yake ni gani? Kuna Deputy Army Commander anaitwa Mohamed Nur Hassan. Anaitwa nani? Mohamed, Deputy Army. Ni dini gani hiyo? Nataka nirudi kidogo kwa kitengo cha polisi. Deputy Inspector General yule anaitwa Mohamed Gabo, Deputy Inspector General. Hiyo ni dini gani? Nataka nikuje tena kwa mambo ya CS, waziri wa defense. Anaitwa nani? Na huyo ni wa dini gani? Sasa nataka niwaulize, ikiwa rais wa Jamhuri ya Kenya President William Ruto ameweka viongozi wa dini ya Kiislamu kuchunga maslahi ya Wakenya, the security infrastructure is in the hands and leadership of the Muslims. Nyinyi nataka niwaulize, kweli ni huyo ni mtu kiongozi ambaye ametenga Waislamu na security yetu sisi wote? Viongozi kwa hiyo sekta ni wa dini ya Kiislamu. Hiyo ni heshima kwa Waislamu ama si heshima?